Sasa mimi ni kitu ile kubwa ningeomba kusaidiwa tu mahali ya kukaa na hao watoto. Watoto tu, ili hata kama nitakufa, sijui nitakufa lini, mtu ajuagi siku ya kukufa. Hao watoto ni wawache tu mahali tu, wakae tu, wajuage, hata kama baba yetu alikufa na mama yetu, shosho alituacha hapa. Sababu kama saa hii tu nilale nikufe, huyo landlord, hawa watoto hawezi wakakaa hiyo nyumba. Hawawezi, sasa watakaa aje? Na hakuna mtu wa kuwalipia hiyo nyumba, ni ya kulipa 3,200. Ningeomba tu mahali tu ya kufungua hivi nilale tu na hao watoto. Shida yangu kubwa ni kwa watoto kukaa na mimi pia. Mahali nimebakia. Unajua kuna mtu anakufaga hata na siku hiyo yenye amezaliwa. Na mimi si Mungu amenipatia miaka, saa hii nimefikisha 62. Pengine hata watoto watasoma na wanipate. Na kama tuna mahali ya kupata watanipata wapi? Hata stress tu ndio itaniua mimi. Juu mtu nampatia tangiri na nikupea ulipewa, anakuuliza hii mashilingi ni ya nini unanipatia? Huyu mtu mwenye akulipishanga nyumba. Si unaona anakurudisha chini, anakukumbusha wale watoto wako. Watoto 4 kama wamekufa, watoto 4 wamekufa, hakuna mmoja hangekosa kunilipia nyumba. Hata kama wangekunywa pombe na wasikufe, wangekosa shilingi 10 kwa hizo pombe. Angepata mwanaume mwenzake, mlevi mwenzake, na anaenda mjengo na amwambie twende kwa mama tukamnunulie kaunga. Lakini kwa vile hawako hai, hawako hai. Kwa hivyo nyumba yangu tu ni huyu tu mtu wa kulipisha nyumba, nasikiaga hodi, hata si hodi, nataka pesa. Unaona?
Hiyo kitu inafanya una feel aje kama mzazi?
Sasa hiyo na feel nakumbukaga hao watoto. Kwanza huyo kijana namkumbukaga sana. Alikuwa akinisaidia sana. Lakini wakati hiyo mimi nilikuwa na nguvu zangu. Sikukuwa nimeathirika sasa hivi. Mimi nimeathirika wakati nimeanza kulea. Hata kama ningekuwa peke yangu, mimi singekuja mahali kama hapa. Sababu singekosa kitu yangu ya kukula. Lakini kitu yenye nilikuwa nakyo hiyo miaka, watoto wamekula hawa. Kuna mmoja ako 7 saa hii, kakijana kako 6. Huyo mwingine jogu kako 3. Ako kadogo sasa, kuna kadogo. Sasa wanaenda wakifuatana hivyo class, hakuna ule ako baby. Wako primary wote. Lakini mkubwa msichana ako 7. Sasa ndiye ataenda 8. Hii mwezi wa 7 wakibadilisha maklasi. Hii leso kutoka 2013 watoto vile walikufa nilistuka sana. Unaona hiyo leso? Kama leo kutoka asubuhi sijakula kitu. Na si ati kutoka asubuhi sijakula kitu. Hii leso nilianza kufuga wakati nilikufiwa. Sababu nilistuka sana. Na nasikiaga kama kuna kitu kinatoka. Na hii leso bila hii siwezi tembea. Hii leso inaniwekeaga nguvu. Unaona hivyo nimefunga hivyo. Naweza enda mbali sana. Na naweza kaa bila hata kukula nikiwa hivyo. Hivyo. Hiyo leso ndio inafanya mimi nitembee. Nikiitoa siwezi, naenda hivi kama mlevi. Hii inanisupport, inanipea nguvu. Juu mwili haina nguvu. Hapo nje kwangu napiga githeri. Na si ati ile githeri ati ile masufuria. Ni githeri kenye tunaweza kula hapa hivi tu.
So hiyo ndio inakupea.
Hiyo sasa ndio tunakula, na kuliko kukaa hivyo naonere hata uji nilikuwa napikanga. Naweka hapo uji, mtu anapita, niwekee uji. Hapo na kadhamos. Sasa hiyo biashara yangu ile ni kutafuta tu kitu ya kukula hapo tu. Na ipatikani. Ipatikani. Kiafya yangu si mzuri. Hii mguu ilivunjika lakini haikuwekwa chuma. Kuvunjika ikakaa plasta miezi 7. Kutolewa plasta kutoka hapo na hapo naendaga hivi. Hii mguu. Alafu niko na arthritis.
Arthritis imekujia mpaka kwa mgongo. Hiyo ndio imefanya siendagi soko, sibebagi kiondo, natuma watoto. Sasa wamerudi shule Tuesday, wako shule. Nani nitatuma? Na huwezi kataza mtoto kwenda shule ati umtume soko. Atakuwa akitoka shule, ile chakula alikulia shule ndiye analalia. Sababu nani ameenda kutafuta? Huyo ni mzuri, anaenda shule, watapewa uji na wapewe hiyo githeri ya shule. Na mimi je, mwenye waliwacha kwa nyumba? Mwenye waliwacha kwa nyumba, shosho yao. Watakuta amekufia kwa nyumba. Alilala hivyo jana na alale hivyo kesho yake.